Lakini hapa nakuja kwenye hoja ya pili, ukimtoa Wicknell Chivayo, lakini mama amezungukwa na watu wana maharufu ya ufisadi. Juzi nimewatajia kuhusu Angela Kizigha ambaye mimi namfahamu na yeye ananifahamu, tunafahamiana. Inaleta picha gani? Mtetezi wa mali, rasilimali na fedha za Tanzania anazungukwa na watu ambao wana harufu ya ufisadi. Mtoto wa mama Abduli, tazama urafiki wake. Ukifanya kitu kwenye uandishi wa habari kinaitwa mind map, hapo unamkuta Rostam mtoto wa mama na watu wengine hivi wana maharufu yasiyofaa kiuadilifu, kisiasa. Unajua, siku moja Rais Museveni alitutumia ujumbe wa Tanzania, hatukumuelewa. Mtoto wa Rais Mama Samia alikwenda Uganda na ujumbe wa wafanyabiashara, anataka kwenda kule kuanzisha miradi ya kuzalisha umeme. Yule si mtoto wa Rais Abduli? Walipofika Uganda, Rais Museveni akaonana nao, wakapiga picha. Museveni akaziposti zile picha kwenye Instagram page ya Ikulu ya Uganda. Mimi kama mwanadiplomasia, tafsiri yake ya Rais Museveni kipindi kile ilikuwa kusema, nyi wa Tanzania, mzee wenu Nyerere alinisaidia mimi, mimi siwezi kushiriki katika matendo yanayowahujumu. Oneni mgeni aliyokuja kwangu leo, Abdul Hafiz sijui Amer yuko hapa Ikulu, kaja kuniona, anataka kuzalisha umeme hapa. Kwa kumbe, unajua Abdul mtoto wa rais, hatuwezi kuwatenganisha. Atakuwa anakaa Ikulu au mamake yuko Ikulu, hawezi kukosa kwenda Ikulu. Kwa na sisi Ikulu yetu kumbe tutashindwaje kusema sasa Ikulu wamekaa wafanyabiashara? Mimi sikubali, mimi sikubali. Na hii inanipeleka kwenye hoja nyingine ya kwamba inawezekana kuna mambo makubwa yanaendelea kwenye Ikulu yetu na kwa dhamana ya mamlaka ya urais ambayo ni lazima tuanze kuyafuatilia kwa karibu sana na kwa wasaidizi wake, ili siku ile mimi nisiyoijua atakapofika rais mwingine mwenye uchungu na maslahi mapana ya Tanzania, kila mwenye hesabu akaitoe na hatua stahiki zichukuliwe. Na hii inanipeleka kwenye hoja yangu ya mwisho kwa siku ya leo, ambao ni ushauri wangu kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Ushauri wangu kwa vyombo vya ulinzi na usalama, Jeshi la Wananchi, Idara ya Usalama, Jeshi la Polisi, taasisi yetu ya kupambana na kudhibiti rushwa, uhamiaji, hawa ndio wale wa mwanzo, na wa madawa ya kulevya. Tunzeni kila kipisi punje ya taarifa inayohusisha matumizi mabaya ya madaraka ya mtu yoyote, kwa sababu iko siku inakuja tutataka hesabu kwa kila mtu aliyekuwepo kwenye vyombo na mwenye dhamana ya kutunza taarifa hizi. Mimi najua mnajua, tunzeni hizi taarifa. Hatutaka kusikia zimepotea, hazionekani, zitapotea na wewe. Yaani taarifa kwenye vyombo hivi tutakaposikia zimepotea, atakaye kuwepo anatakiwa kutoa hesabu, zitapotea na yeye.
Kwa mujibu wa sheria, taratibu, katiba ya nchi yetu. Tunzeni hizi taarifa, inajulikana, inajulikana, inajulikana kabisa, inajulikana kabisa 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 kabisa. Tunzeni hizi taarifa. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Awamu itakayokuja nitakuwa navuka wiki wiki, unless kuna dharura inakuja, nitakuwa nachambua masuala ya kimaendeleo na kuendelea kusisitiza muafaka. Tujenge uelewa wa pamoja na muafaka kabla hatujaenda kwenye uchaguzi. Kiburi kwenye jambo hili ni kutweza maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.